Na mimi kwa kifupi sana nawashukuru, nakushukuru sana engineer. Hongera sana kwa yote. Leo umetukusanya hapa, tumekuwa na wewe na tumefanya jambo ambalo mimi nalipenda sana. Mimi napenda sana kucheza, yani ukiondoa kazi napenda sana michezo. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa hapa. Na hongereni sana, tuendelee kufanya hivi. Nikianza nilioambiwa, la kwanza, na mimi wiki ijayo nitawachangia waandishi wa habari wenzangu milioni 3.
Sasa hiyo nimo hiyo. Hiyo nimo.
Hii timu ya waandishi wa habari mtajua nyinyi mnakwenda kufanya nini. Lakini nataka niwatangazie ofa nyingine. Tunakamilisha shamba la bibi. Tunatengeneza uwanja mzuri, utakuwa na pitch nzuri yenye shock pad, ni nyasi bandia lakini zenye kiwango cha juu cha FIFA, na waandishi wa habari tutakwenda kuuzindua kwa bonanza.
Wow. Basi maisha hiyo.
Tutakuja kuzindua kabla ya kuanza kutumika uwanja tutaanza sisi. Sasa tengenezeni hiyo siku bonanza, wanaanza nani na nani na nani na nani. Hiyo kazi nitawaachia nyie mwende mkaratibu, mtatuletea proposal, timu siku hiyo zitakuwaje, tunakaa hapo siku hiyo kuanzia asubuhi. Mkitaka mpaka ubwabwa tutapiga hapo.
Hiyo ndio yenyewe hiyo.
Lakini Edo kaongea jambo moja muhimu sana juu ya kurejesha yale mashindano ya vyombo vya habari. Basi naomba nilichukue, tutatafuta wadau, ikishindikana basi tutazungumza na BMT tuone tunafanyaje, kwa sababu ni jambo muhimu. Hatuwezi tukawa tunafanya na nyie kazi siku zote alafu nyinyi ni wana michezo. Na mimi leo nimefurahi, nimeona wachezaji, nilikuja pale nilikuwa nafanya uchunguzi, hao wanaocheza ni waandishi wa habari, nimeambiwa ni waandishi wa habari. Kwa mimi nimefurahi kwa sababu hata mimi nikiwa mwandishi wa habari nimekuwa nacheza siku zote. Wakati ule mashindano yanadhaminiwa na NSSF, mimi nimecheza misimu mitatu na nilikuwa natokea Songea. Hebu fikiria, unatoka mkoani unakuja kucheza Dar es Salaam. Kwa hiyo najua ile experience ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tutazungumza tuone namna gani tunarejesha. Mimi ni waahidi msimu huu hautapita. Tutakuwa tumefanya hayo mashindano na inshallah wadhamini tutawapata.
Makofi jamani kidogo waandishi.
Waandishi wa habari huwa hawapigi makofi. Lakini otherwise tumemaliza. Mimi nawashukuru na wapongeza sana. Leo kama ni 2-1 basi mechi ijayo pengine tutasogea. Mechi ijayo sianzii huu upande mwingine, nitaanzia moja kwa moja kwa waandishi wa habari.